Kwa jina naitwa Dr. Fatma Rashid Alfan, ni mmoja wa makamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Nimefurahi sana kuwepo kwenye mkutano wa leo. Kimsingi tunapongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika wanafanya jitihada mbalimbali ambazo tumeziona wanachukua kwa ajili ya za kuzingatia haki za binadamu pamoja na msingi wa utawala bora. Sisi kama tume tumekutana kwenye mkutano huu pamoja na wadau wetu hawa, tumejaribu kusisitizia majukumu yetu ambayo tunafanya, mojawapo ikiwa ni elimu, utafiti, pia tunafanya uchunguzi, lakini vile vile tumewambia ni kwa ule muktadha wa kujenga nyumba moja. Hatuwezi tukafanyikiwa peke yetu, lazima tushirikiane. Kwa mfano, tunashukuru kuambia kwamba tulikuwa tumeongea leo kuna masuala ya uzalishaji ambayo ilikuwa tunayasikia na vile vile watoto, kuna ubakaji, ulawiti. Tulizindua kampeni ya siku 10. Ilikuwa kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka ile kilele tarehe 16. Katika siku hiyo tulikutana na ambao tumeshirikiana kwa karibu sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria na hizi asasi ambazo si za kiserikali. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka mipango mbalimbali zaidi ya kutoa elimu kwa nafasi zilizopo, lakini vile vile tulikuwa tumeongea na wadau kutokea mahakamani, magerezani, hospitali, wote tumekuwa tukisisitizia kwenye masuala haya. Lakini vile vile wanahabari tulikuwa tumeona umuhimu na wenyewe kupata hii elimu ya haki za binadamu kwa sababu wenyewe ndio wanahabarisha hizi habari. Kwa hivyo ni si tu watu popote walipo tuendelee kusisitizia katika kuimarisha jamii hii ili tuweze kuzingatia haki za binadamu na msingi wa utawala bora. Tunajua tume hii ipo kwa mujibu wa katiba. Ukiangalia ibara 129 ukisoma mpaka 131 imeelezea tume kwa ujumla wake. Kwa mfano ibara ya 130 imeelezea majukumu yetu. Kwa hivyo jukumu letu moja kubwa ni kupokea malalamiko ambayo yanahusu uvunjaji wa haki za binadamu pamoja na ukiukwaji wa msingi wa utawala bora. Tuna namna mbalimbali ya malalamiko haya watu wanaweza wakayaleta. Moja ni kuja ofisini kwetu katika ofisi ambazo nilikuwa nimeelezea hapo awali, lakini vile vile kuna namba ya simu ambayo tumetoa kuna vipeperushi, lakini vile vile kuna namna ya kuleta malalamiko kuna kupitia njia ya tovuti pamoja na barua. Kwa hivyo tunawasihi tu watu kwa jukumu letu kubwa la kuimarisha jamii, yani kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinakuzwa, zinahifadhiwa na zingatiwa ili tuwe na jamii bora kama tulivyo sasa. Na position yetu ama swala la haki za binadamu Tanzania tuko vizuri ukilinganisha na nchi zingine duniani. Kwa hiyo tunajitahidi, na ndio maana ukiangalia kuna masuala yake ya uchumi tumepata tunzo sisi kama Tanzania. Tunapongeza sana serikali kwa hizo jitihada wanazozichukua, lakini ikosekane changamoto za hapa na pale, na ndio maana ni muhimu wote tukishirikiana pamoja, serikali ambayo ni mdau wa kwanza pamoja na hizi asasi za ambazo si za serikali. Kwa hiyo tuko vizuri na tutaendelea kufanya kazi zetu muhimu na kusisitizia kwamba haki na wajibu, kila mmoja azingatie wajibu wake kwa nafasi aliyokuwa nayo.
Kwa majina naitwa Sofia Donald, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Sauti ya Wanawake Ukerewe, lakini vile vile ni mwanachama wa mtandao wa watetezi wanawake wa haki za kibinadamu nchini Tanzania. Ya mafunzo haya kwa upande wangu kama mtetezi wa haki za wanawake yamekuja katika muda mwafaka, kwa sababu kama mtetezi wa haki za wanawake nahitaji kujua namna gani ya kuweza kufanya ufuatiliaji, lakini na vile vile namna gani ya kuweza kudokumenti hizi incidents za masuala ya haki za kibinadamu. Na vile vile ni muhimu kwangu kama mtetezi wa haki wa masuala ya wanawake kufahamu mikataba ambayo Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa tumeridhia, namna gani naweza nikafanya ufuatiliaji katika masuala hasa hasa hizo mikataba ambazo zinahusu haki za wanawake kama vile SEDA tumeiona jana, lakini vile vile kuna mikataba ya kupinga ukatili dhidi ya watoto na mikataba ya kupinga ukatili dhidi ya walemavu. Yote hayo tumeangalia, lakini yanatupa sisi muda wa kutafakari na kuangalia namna gani tunaweza tukashiriki katika kuisimamia Kwanza serikali kuhakikisha kwamba yaliyomo katika mkataba ambayo nchi yetu Tanzania imeridhia kwamba kuhakikisha wananchi wake hususan hayo makundi haki zao zinapatikana na hazikiukwi.
Majina naitwa Zainabu Mmari, nafanya kazi na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, na tunahudhuria mafunzo ya masuala ya haki za binadamu. Kwa kweli ni mafunzo ambayo ni muhimu sana hasa kwa Watanzania na kwa wakati huu, kwa sababu mimi kama mtetezi wa haki za binadamu, lakini pia kama mtu tunayetetea masuala ya usawa wa kijinsia, ninaona ni kwa jinsi gani moja kwa moja ukiukwaji wa haki za binadamu unavyopelekea pia uvunjwaji wa ufikiwaji wa ile usawa na haki za kijinsia ambazo tumekuwa tukizitetea kwa mara nyingi. Kama ambavyo tumeona jana kwenye mafunzo na jinsi ambavyo tumeona kila mmoja anahusika katika kutetea haki za binadamu, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na utawala bora. Pia nilikuwa nasisitiza na kuhimiza serikali iweze kutenga bajeti na iweze kujenga uwezo kwa wataalamu wake. Si serikali tu bali kwa kushirikiana na mashirika ya kijamii, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, tuweze kutenga bajeti kwa ajili ya kuzuia haya masuala yanayoendelea ya ukiukwaji wa haki za binadamu ili tuweze kufikia usawa wa kijinsia kama ambavyo tumesaini mikataba mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Mfano tukiangalia ile ajenda 2063 Afrika ni itakayo, hatuwezi kufikia pale kama tu hatutaweza kufanya ufikiwaji mzuri wa masuala ya haki za kijinsia, usawa wa kijinsia, lakini pia kama hatutaweza kuonyesha kwamba ni dhahiri na ni ukweli kwamba kila binadamu anahitajika kupatiwa haki na kuelewa zipi ni haki za msingi za mtu na upi ni wajibu wa kila mtu ili hizi haki ziweze kupatikana.
Kwa jina naitwa Aziza Ismail kutokea Taasisi ya Kupambana na Changamoto za Vijana Zanzibar, kwa ufupi ZAFAYCO. Niko hapa katika mafunzo ambayo yanatolewa na mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu Tanzania, na kikubwa katika mafunzo haya ni non-governmental organizations, NGOs, au mashirika yasiyo ya kiserikali yanafundishwa au yanapewa uwezo katika ufuatiliaji, uandishi pamoja na kutoa taarifa sahihi katika masuala ya kijamii, masuala ya kiuchumi pamoja na kiutamaduni. Kikubwa zaidi ambacho mimi nitapenda zaidi kukijua ama na tayari nimejifunza na natamani kujifunza zaidi ni juu ya kufuatilia masuala haya, lakini zaidi na zaidi ni kutoa taarifa sahihi, kwa sababu kuna muda unaweza ukatoa taarifa na usijue unaitoa vipi ama unaitoa ili iwe unaitoa kwa usahihi, unaitoa kwa njia gani.
Ni Dina Richard Mbaga, mmoja wa wale waanzilishi wa mtandao wa utetezi wa haki za wanawake. Tuko hapa kuangalia jinsi ya kufuatilia utekelezaji wa yale tuliyojipangia kuhusu kwanza kuwaelimisha wanawake wajue haki zao. Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi katika nchi yetu ni ile ya ukatili wa kijinsia. Wanawake, watoto wa kike wananyanyasika kwa njia mbalimbali, kiuchumi, kisiasa na hata kiutamaduni. Kwa kupitia mafunzo haya tunachambua, tunadadavua maana ya haki za binadamu, tuko wapi katika nchi yetu inapokuja katika utetezi wa haki za binadamu na tufanyeje. Kwa kuwa mtandao huu ni mchanga bado, hatujaweza kufanya tafiti nyingi. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya tumeona kwamba kuna watu wengi wameachwa katika kufuatana na ukatili huu. Ukatili unaathiri mchango wa mwanamke na mtoto wa kike katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hapa tunajua kwamba kwanza kama Tanzania tuna mpango ule wa 2025 wa maendeleo ambao tungependa kila mtu ashiriki katika maendeleo ya nchi. Tusimwache mtu yote nyuma, iwe msichana mdogo, iwe mama, iwe mtu mwenye ulemavu.
Good morning, everyone. Good morning. We should be starting in the next 5 minutes.
Kwa hiyo tumejifunza kwamba kabla hatujafanya kitu ni vizuri tufanye utafiti.
I'm waiting for something from our colleague. So in case there is anyone you know who is in the environment or the corridors, we ask them please to get in and then we will begin.
Tusizungumze tu kwa kufuata yale watu wengine wanayosema. Tukisema kwa mfano Watu wananyanyasika, wako wapi? Unyanyasaji huo unaletwa na nini? Tufanyeje? Mbinu gani? Na baada ya hapo inabidi tufanye ufuatiliaji kuona kwamba yale tuliyokubaliana tunatekeleza. Maana maendeleo yanamhusu kila mtu, maendeleo kisiasa, maendeleo kiuchumi, kiutamaduni. Haitoshi tu kusema kwamba tumeshindwa kufanya hili kwa kuwa sisi ni maskini, tumeshindwa kufanya hivi kwa kuwa watu wengine. Hapana, tuzungumze kutokana na tafiti. Kama ni tamaduni zetu zinaathiri, zinachangia kiasi gani katika ukatili.
Kwa majina naitwa Hilda Stuart Dadu. Ni mratibu wa kitaifa wa mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu hapa nchini. Leo tumekutana kwa siku mbili kwa ajili ya kujengeana uwezo kwenye masuala mazima ya haki za kijamii, ikiwemo haki ya afya, haki ya kupata maji na haki ya elimu na haki za kitamaduni. Na lengo kubwa la kujengeana uwezo katika warsha hii ni kwamba wanawake watetezi wa haki za binadamu waweze kuwa na kuweza kuweka kumbukumbu, kuweza kutoa taarifa na pamoja na kufuatilia masuala mazima ya haki za kijamii, kiuchumi pamoja na kiutamaduni kama ilivyo katika mikataba mbalimbali ambayo nchi yetu ya Tanzania tumesaini. Kwa mfano ule mkataba wa kimataifa wa haki za kiuchumi, kiutamaduni pamoja na kijamii. Mkataba huu ulianza mwaka 1966 na Tanzania pia ni mwanachama kwa sababu uko chini ya Umoja wa Mataifa.